Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Zari Boss Lady akimsifia kweli kweli Zuchu kwamba ni mwanamke anayejitambua, mwanamke mwenye roho nzuri, asiyokuwa na shida na mtu, mwanamke ambaye analea watoto wa Zari Boss Lady kama watoto wake wa kuwazaa, kitu ambacho Zari mwenyewe anakipenda kweli kweli kutoka kwa Zuchu. Baada ya Zari bwana kuwa amesema hivyo, Juma Lokole akaja akaposti na kusema wazungu wanaishi kizungu, japo ngozi zao ni nyeusi lakini mambo yao ni ya kizungu. Anasema kwamba lakini Tunda na Whozu siku zote wao wana tupiana maneno tu, vijembe vya kila siku. Sawa, baada kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema kwamba watu wangu Mwanza, vipi swala la usafi hapo mjengoni kwako limekaaje? Anasema kwamba usisite kutucheki, okay, matangazo. Yakaja akasema kwamba nipige simu kwa mke mwenzangu na kichaa, kwani yeye ndo nilizaa naye. So huyu hapa anasema by the way, Zari Boss Lady amesema kwamba watoto wake kama labda kwa mfano akija huku Tanzania hampigiaga hata simu Diamond Platnumz, bali anampigia Zuchu na kumuuliza bwana wa mamkaji watoto, na hivyo Zuchu anampa ratiba kwamba bwana, leo tunaenda sehemu fulani kuangalia wanyama, tunaenda sehemu fulani kuogelea, tunaenda sehemu fulani kula bata. Unaona bwana, hampigii hata Diamond Platnumz simu kwa sababu anaamini Zuchu ana roho nzuri na anapenda watoto wake. So huyu hapa anasema kwamba nipige simu kwa mke mwenzangu na kichaa, kwani yeye ndo niliyezaa naye. Yakaja akasema kwamba Tunda hajawahi kuwa na shida na Wema Sepetu. Anasema kinacho muudhi haendi Whozu kuluongelea. Jamani, huyu sijui maana gani? Kwa sababu kwamba we Tunda ni mzungu wewe, ukumbuki alivyomwachia Wema mtoto na akamposti bila shida. Mama T hapendi kuongelewa na Baba T. Hata Tunda hivyo hivyo hapendi kuongelewa na Baba T na hapendi kuongelewa na Baba Lola. Diamond Platnumz ameacha Zari ametulia na Whozu akiacha Tunda, kwamba Diamond ameacha Zari ametulia na Whozu akiacha Tunda atatulia. Yakaja akasema pia kwamba anajua kabisa Zuchu ni house girl wake, kwa hiyo ndio maana anamsifia. Kwa sababu kwamba Zari na Zuchu hawana issue, ila wambea ndo roho chafu. Yakaja akasema kwamba Zuchu my girl, una moyo mzuri sana. Kwa sababu kwamba haya Zuchu apewe maua yake jamani. Kwa sababu kwamba kama vile watani, kwa sababu kwamba nice words, Mama T our Chuchu is one of the kind. Yakaja akasema kwamba anavyosema kila siku Zuchu anaachwa na kurudi, kwamba alivyosema kila siku Zuchu anaachwa na kurudi alikuwa na maana gani? Awe na msimamo Mama T. Kwamba bwana pale aliposema kuwa Zuchu anaachwa na kurudi kila siku alikuwa na maana gani? Awe na msimamo, kama ni vita vita, kama ni upendo upendo. Kwa sababu kwamba kuachwa kwake na kurudiana haihusiani na ulezi wa watoto wakija kwa baba yao, wakimkuta huyo kwamba wakimkuta yupo sawa, wakikuta hiyo wiki ameenda yote sawa. Alichoongelea ni je, yuko comfortable watoto wake wakiwa na Zuchu? Anamwamini kwamba anamwamini na wanae. Anasema si kila mama wa kambo atapenda wanao. Yakaja akasema kwamba kwani huko majumbani mna perfume au mmesahau kama okay. Yakaja akasema safi sana Zari Boss Lady, umeongea vizuri sana kumsifia Zuchu wangu nampenda. Yakaja akasema pia kwamba ndio maana huwa anasemaga ukiona mtu ana mdomo mchafu ujue hana pesa. Zari Boss Lady mtu wa maana kabisa. Yakaja akasema pia kwamba mama muongo huyu anampigia Zuchu kweli. Yakaja akasema pia kwamba anasema uongo ulikuwepo wakati anampigia. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa je vipi? Yakaja akasema wabongo tupunguzeni chuki. Zari anajibu alichoulizwa, chuki zenu pelekeni huko. Mtu anashindwa kujizuia kuficha chuki na wivu kwa maisha ya wenzao. Hasa kwamba aliyependwa aliyepewa kapewa tu, tukubali hilo. Sisi tujifunze mazuri yake, mabaya yake atajua mwenyewe na Mungu wake. Wabongo mnakera sana. Yakaja akasema Tunda na Whozu bado wanapendana, warudiane. Kwa sababu kwamba kwa nini Tunda na Whozu Juma Lokole? Kwa sababu kwamba kutana na Mwajuma Chaudele anasema kwamba Wambagara kwa Binyau muda wote vichambo tu.
Kwa sababu kwamba ngozi nyeusi zimejaa makosa, bahati maskini we, kila sifa mbaya nyeusi ka. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba acha ushamba wewe, nani mzungu hapo? Yakaja akasema pia kwamba aga aga 2024 imekuja kufosi tupate dhambi tu. Anasema kwamba hatupoi hata dakika ka. Yakaja akasema wenye hela hawanaga kinyongo na mtu. Kwa sababu kwamba love you Mama T, mashallah huyu dada, kwa sababu kwamba huyu naye anatudanganya. Yakaja akasema huu mwaka wa Mbeya wamekuwa hatuna wa Mbeya tumekuwa hatuna msimamo kabisa. Jana Richi wa tume mchamba, leo wako live kwenye gari. Anasema msituchanganye, mtajua wenyewe, mnayaleta wenyewe, si tutafanyaje? Unaona bwana. So hapa anasema jana Wolper akazungumza Boko kuhusiana na Rich Mitindo kwamba hawako sawa, watu wakamfuata Rich Mitindo na kuanza kumchamba. Leo wanaonekana wako pamoja kwenye gari, wanaenjoy maisha. Akasema pia kwamba issue ni hivi, anasema hiko kibibi kikisahaulika kinapenda kutafuta jambo ili kiweze kuzungumziwa, na anajua wazi mambo haya wabongo ndio wanayapenda, wakati huko Uganda na South Africa hawamkubali huyu bibi wala hawamjui. Anasema kwamba ndio maana akitibuliwa kidogo tu anawatukana kweli kweli wabongo wote, nyenye mnafurahi. Anasema kwamba nyuzi hapa katoka kumsema, lakini anaonyesha kwamba juzi hapa katoka kumsema Zuchu. Kila wiki anaondoka kwa Diamond, anaenda anarudi. Leo hii uzungu unatokea wapi tena? Yakaja akasema kwani ni uongo, Zuchu haondokagi na kurudi? Alafu alijuaje kwao? Hawajui kama Diamond Platnumz yupo naye katika mahusiano, kama huyo Zari hamfuatilii Zuchu. Yakaja akasema lakini bongo bwana kutwa umbea tu ka.